Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa. Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV. Pata matukio mbalimbali kama vile harusi, send off party, kitchen party, makongamano, mikutano ya injili pamoja na mahojiano mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Mi kwa majina ninaitwa Sylvia Sostenes. By professional ni mwanasaikolojia, lakini kwa arts ni mwandishi na ni designer wa vitu mbalimbali.
Mhm. Yeah. Sasa hebu zungumzia kama kuwa mwandishi, changamoto gani mnazokutana nazo kuhusiana na uandishi wenu wa vitabu, kwa sababu Watanzania walio wengi si wasomaji wa vitabu?
Changamoto ambayo ni kubwa tunaipata ni changamoto ya masoko ambayo inatokana na kwamba hamna zile community library kwa taifa letu zaidi ya library ambazo ni kubwa kama library ya taifa, na then mini library zinakuwa ni chache na zina condition kubwa. Kwa waandishi ambao ni wadogo ambao tunaanza, tunashindwa kuface hizo condition zao. Lakini kitu kingine tunachokiface ni kwamba kupata kibali cha kuweza kuelimisha, kumhamasisha mtu apate kusoma inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo yani mpaka uregister jina, ufanye process nyingi nyingi ambazo kwa sisi bado hatuwezi, na tunatamani kuacha legacy ambayo inaishi kupitia uandishi.
Tamasha hili linalenga hasa kuinua hali ya usomaji wa vitabu kwa Tanzania. Tumelenga kwamba wananchi wa Tanzania waweze kuwa na hali ya usomaji wa vitabu. Na lakini hatujalenga tu katika hali ya usomaji wa vitabu, lakini pia wajenge hali ya ubunifu. Kama vijana ambao wamemaliza vyuo waje wajifunze, waje waone haya maonyesho kwa sababu yapo leo na kesho pia. Kwa hiyo wakija watajifunza mbinu pia za kupata ajira, kuunganika au kunetwork na watu wengine kwa ajili ya mafanikio yao.
Lakini kwa namna moja ama nyingine teknolojia imekuwa ikiathiri usomaji wa vitabu.
Naam.
Je, nyie mnaizungumziaje sasa, maana si kila mtu siku hizi anapenda kusoma kitabu.
Mara nyingi huwa ninasema kwamba si kwamba Watanzania hawapendi kusoma vitabu, lakini hawajahamasishwa. Na sisi kama Vipawa Link ndio tumechukua hili jukumu la kuzidi kuwahamasisha kwa ajili ya kuinua hali ya usomaji wa vitabu. Sasa kuna njia nyingi, unapoongelea teknolojia kukua, ni kitu ambacho lazima kikue, lakini asili ya kusoma lazima iwe juu vile vile. Kwa hiyo pamoja na teknolojia kukua, bado watu watakuwa wahamasishwe. Kama wanaweza kusoma kupitia vifaa vya kiteknolojia, basi wasome, lakini vile vitabu nakala, tunasema hard copy, na wanaweza kusoma pia.
Kwa majina naitwa Gilbert Lema. Mimi ni floor manager, mratibu wa hili tukio la tamasha la vitabu.
Labda mlikuwa mnaiomba nini kwa serikali kuhusiana na uhamasishaji wa usomaji wa vitabu?
Tulikuwa tunaomba kwanza serikali ihamasishe watu usomaji wa vitabu kwa sababu inavyoonekana wengi, kwa sababu kuna lalamiko mtaani watu wengi hawasomi vitabu, lakini inavyoonekana watu wengi wajiambiwa ni kitu gani ambacho kinapatikana kwenye vitabu. Kwa sababu kama unavyosema kitabu, maana yake mtu mpaka anaandika kitabu maana anaandika peace of mind. Anaandika ile siri ambayo kwenye magazeti ama sehemu nyingine yoyote hauwezi kuikuta. Kwa hiyo tunaamini kupitia kusoma vitabu mtu anaweza kwenda kujifunza vitu vingi na vikabadilisha maisha yake katika njia moja ama nyingine. Kwa hiyo ni jukumu kwa serikali kuwaambia watu kwa nini hawasome vitabu, kushirikiana na watu kama sisi. Ndio maana sisi tukaanza hapa, tukaamua kufanya hili tamasha, tuambie kwenye vitabu kuna kitu gani. Na nina imani kila mtu ambaye aliyekuja hapa atakuwa shahidi. Nadhani kuna kitu kikubwa sana ambacho atakuwa anakipata kulingana na hii interaction au muungano na watu. Kuna maarifa mengi tutakuwa tunabadilishana. Kwa hiyo ndio ni yangu tu kwa kifupi.